Kwenye safu ya biashara, Uganda inaongoza kwenye mizigo inayopitia katika bandari ya Mombasa huku ikijumuisha theluthi mbili ya mizigo. Haya ni kwa mujibu ya ripoti ya hivi punde zaidi kutoka kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari nchini. Kwa hizi na habari nyinginezo ni katika mkusanyiko wetu habari za biashara ambazo zimegonga vichwa vya habari nchini Kenya.
Takwimu kutoka mamlaka ya bandari nchini zinaonyesha kuwa bandari ya Mombasa ilihudumia tani milioni 41.1 ya shehena mwaka uliopita, ikiwa ni ongezeko la asilimia 14.1 kwenye tani milioni 35.98 zilizosajiliwa mwaka 2023. Kwa upande wa shehena, bandari hiyo ilivuka vipimo vya milioni 2 kwa mara ya kwanza baada ya shehena zilizoshughulikiwa kwenye kituo hicho kuongezeka kwa asilimia 23.5. Uganda inaongoza kwa mizigo iliyohudumiwa katika bandari ya Mombasa huku ikichukua asilimia 65.7 ya tani milioni 8.8 zilizohudumiwa katika bandari hiyo mwaka uliopita. Mataifa mengine yaliyopitisha mizigo katika bandari ya Mombasa ni pamoja na Sudan Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda na Tanzania. Wakati huo huo, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amesisitiza haja ya juhudi za pamoja kufanywa ili kuimarisha jumuiya ya wafanyikazi na kuendeleza maendeleo ya kitaifa. Mudavadi amesema mbinu ya kina ya mfumo itahakikisha kuwa kwa pamoja tunasonga mbele.
As we deliberate on creating a more conducive business environment, let us ensure that our policies create an ecosystem where young entrepreneurs, innovators and professionals can flourish, because if they are left on society's margins, all of us will be impoverished.
Hatimaye Kenya inashirikiana na shirika la polisi la kimataifa la uhalifu Interpol kupambana na shughuli haramu za uchimbaji madini. Waziri wa madini Hassan Joho amesema uchimbaji madini haramu ni uhalifu wa kimataifa unaohitaji juhudi za pamoja kukabiliwa.
You also realize that once you make an arrest, it doesn't end with an arrest. There is number one, successful prosecution. Number two, recovery. People talk about prosecution, prosecution. But for us, we want to be able to pursue so that we recover what was stolen from the Kenyan people.